Kama ulivyokuja peke yako. Unajua hata kama watu ni mapacha, anaanza mmoja anafuata wengine, hawatokagi wawili kwa wakati mmoja. Ndio maana unapata Kulwa, unapata Doto kwa maana hiyo. So wale kuniambia unajua kuna maisha, una maisha ya baadaye, anza kufikiri. Kakwambia nani mimi na maisha ya baadaye? Nani kakwambia? Amekutuma nani? Amekueleza mimi nina maisha ya baadaye nani? Hilo la kwanza. La pili, wewe unajua malengo yangu kwenye maisha? Anasema natafuta kipato. Kipato. Kipato msingi wake malengo. Umejua? Kipato msingi wake malengo. Umeweka malengo gani kuhusu kipato? Sasa unalinganishaje malengo yako ya kipato uje kuniteremshia yawe malengo yangu mimi ya kipato? Hapana, hapana. Unajua bado una maisha marefu mbele. Kakwambia nani mimi nina maisha marefu mbele? Ulikutana na Mungu huko mbinguni akakujuza kuhusu habari zangu? Au ulikutana na malaika mshika mafaili wa mbinguni akakueleza bwana huyu jamaa maisha yake ya mbeleni atakuwa hivi? Ni vizuri tukaheshimu misimamo, tukaheshimu uamuzi wa watu. Unaweza ukashauri kwa kiwango fulani, baada ya hapo wacha mtu atumie haki na uhuru wake kuendesha maisha yake. Wewe una shida ya kutafuta kipato, ujenge nyumba, ununue usafiri. Mimi huko siko, hayo sio sehemu ya malengo yangu kwenye maisha. Kwa hiyo tusiingiliane kwenye malengo, tusiingiliane kwenye malengo.